Shalom mpendwa msikilizaji unayetutazama mahali popote ulipo, nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kulileta neno kwa ajili ya kuweza kuimarishana, kwa ajili ya kuweza kusimamishana, kwa ajili ya kuwekana katika hali ya utayari katika safari hii ya wokovu. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Robert Nyanje, na nataka tukaweze kuangalia maandiko jioni ya leo, na kichwa cha ujumbe ambacho nataka kuenda kushiriki na wewe ni kwamba hauko tena hukumuni. Watu wengi wamechukua maamuzi ya kuweza kujitoa uhai. Watu wengi wamechukua maamuzi ya kuweza kutoka katika ndoa. Watu wengi wamechukua maamuzi tofauti tofauti. Wakati unapoyasikia katika masikio yako, moja kwa moja unahisi uchungu, lakini nataka nikuambie ya kwamba hauko tena hukumuni, naye Mungu aishie juu mbinguni kupitia neno lake ambalo tunaenda kushiriki jioni ya leo, Mungu ataweza kukusimamisha, kukuimarisha na kukupatia nafasi tena mpya katika maisha. Fungua nami katika kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia aya ile ya 8, kuanzia sura ile ya 4 hadi sura ile ya 11. Na hivi ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 kuanzia aya ya 4 hadi aya ile ya 11. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijienua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama peke yake, amesimama katikati. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo Jehova umeweza kutupatia. Tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Jehova limeweza kuingia masikioni mwetu jioni ya leo. Wakati tunapoenda kulishiriki, wacha Mungu ukaweze kuonekana. Wacha Mungu neno lako la uzima likaweze kuingia katika maisha yetu na tukaweze kuwa huru kama vile mwanamke huyu alivyokuwa huru. Ninakubariki, ninakutukuza kwa maana wewe ni Mungu mwema. Roho wako Mtakatifu akaweze kutufundisha, kuturekebisha, kutukemea na kutuweka sawa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu msikilizaji, nawe unayenitazama jioni ya leo, kuna maneno hapa ambayo tumeweza kuyasoma katika kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu sura hii ya 8 kuanzia aya ya 4 hadi aya ya 11. Na hizi ni habari za mwanamke aliyeweza kufumaniwa akiweza kufanya zinaa. Nao watu walipomfumania mwanamke yule wakamleta mpaka kwa Yesu. Torati ilikuwa imeandika wazi ya kwamba kila atakayefumaniwa akifanya zinaa aweze kupigwa mawe mpaka kufa. Lakini hawa wanaume wakamchukua huyu mwanamke mpaka mahali Yesu alipokuwa, na wakaja kumwambia, Mwalimu, mwanamke huyu tumemfumania akiweza kufanya zinaa, lakini maandiko na Torati imetuambia ya kwamba kila mwanamke atakayefumaniwa akifanya zinaa basi ni aweze kupigwa mawe hadi kufa. Naye Yesu akainama akaangalia chini. Alipokuwa akiangalia katika nchi, alipoangalia pale nchi, hawa wanaume walizidi kumuuliza maswali. My brother and my dear sister, kuna mambo hapa nataka tukaweze kushiriki machache kabla tuweze kuchukua nafasi hii ya kuweza kufanya uamuzi. Sijui ni mara ngapi umelisikia neno, sijui ni mara ngapi umesikia habari za Yesu, lakini mimi nimekuja kukuletea habari za Yesu. Yesu yule atakaye kutoa katika hukumu ya wanadamu, Yesu yule atakaye kutoa katika hukumu ya mikono ya wauaji, Yesu yule atakaye kutoa katika mikono ya mauti. Wapo wengi wana kauli za watu ambazo zilikuwa zimefanyiwa kazi kwa muda mrefu, ya kwamba endapo utaweza kupatikana na virusi vya HIV, basi wewe mwisho wako ni kifo. Lakini nimekuja na neno jioni ya leo ya kwamba Yesu anasema, Yesu ako na neno la uzima. Biblia inaniambia ya kwamba walipomleta yule mwanamke, Torati ilikuwa tayari imekwisha amua. Huende ikawa umekwisha kuamuliwa tayari, kwa sababu yapo wazi katika vitabu vya sheria. Lakini neno moja Yesu alilolisema ni kwamba yeyote ambaye hajawahi kutenda kosa basi awe wa kwanza kumpiga mawe. Neno hili halikuweza kutoka bure, kama vile neno hili ambalo limeweza kutoka. Nimekuja kwa ajili ya kukushauri wewe mpenzi msikilizaji, wewe unayenitazama, ya kwamba watu wameweza kukuhukumu kifo, watu wameweza kukuhukumu kwa njia moja ama nyingine, lakini Yesu ataweza kukuweka huru katika jina la Yesu. Yesu aliyekuja katika hukumu ya kifo, Yesu aliyekuja kwa ajili ya kukutolea katika kifo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wale wote waliotenda dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu haya ndiyo Torati ilivyokuwa inasema. Lakini Yesu aliposhuka duniani, alipoletwa kwa ajili ya kutukomboa, yeye ni uzima wa milele katika jina la Yesu. Yesu alikuja katika kukutoa katika hukumu ya kifo. Sijui ni mambo gani yanakufanya unajisikia ni afadhali ufe. Wapo watu wanaojitia vitanzi, lakini nataka kabla ujitie kitanzi, hebu fika katika uwepo wa Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu Kristo ili aweze kukuhukumia uzima. Hawa wanaume walipomleta mwanamke kwa Yesu kwa ajili ya kumhukumia kifo, hapo ndipo walipopata uzima. Sijui umejihukumu kifo mara ngapi, sijui ni mara ngapi umejisikia afadhali ufe. Ni kwa sababu haujakutana na Yesu, ni kwa sababu haujamkubali Yesu katika maisha yako. Siku ya leo ninakutangazia ya kwamba yuko mwanaume anayeweza kukutoa katika hukumu ya kifo. Yupo mwanaume anayeweza kukutoa katika hukumu ya kujinyonga. Yupo mwanaume anayeweza kukutoa katika hukumu ya kukata tamaa. Katika jina la Yesu Kristo, njoo umpokee Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ili uweze kutolewa katika hukumu ya kifo. Yesu atakutoa katika itikadi na mila na maagano yaliyowekwa. Biblia inaniambia ya kwamba hawakuja kumwambia ya kwamba Torati ilisemaje, kwa sababu Torati ilikuwa wazi. Yapo mambo yaliyoko wazi, zipo itikadi zilizo wazi, zipo mila zilizo wazi, yapo mambo yanayoaminika ya kwamba katika jamii fulani hauwezi ukaendelea. Yapo mambo yanayoaminika ya kwamba katika mbari fulani hauwezi ukaendelea, lakini Yesu Kristo akabadilisha maneno hayo na akaweza kuleta maneno ya uzima. Nataka nikuambie nini jioni ya leo, ya kwamba Yesu yuko na neno la uzima kwa ajili ya maisha yako. Yesu yuko na neno la uzima kwa ajili ya biashara yako. Yesu yuko na neno la uzima kwa ajili ya masomo yako. Haijalishi ni watu wangapi wameshindwa kusoma katika familia yenu. Haijalishi ni watu wangapi wameuawa kwa ugonjwa ambao umekaa ni kama ni wa familia. But I want to bring a word of healing. Nataka nilete neno la uponyaji katika jina la Yesu. Yesu ndiye mponyaji anayevunja maagano yaliyowekwa zamani, anayevunja itikadi zilizopo. Neno moja unataka ufahamu ni uweze kumpokea Yesu Kristo. Hawa wanaume wasingemleta kwa Yesu, huyu mwanamke asingepona, lakini walipomleta kwa Yesu ndipo hapo akaweza kupona. Naye Yesu anamtazama, anamwambia ya kwamba nenda zako, haupo tena hukumuni. Katika jina la Yesu nataka nitangazie mtu ambaye ataweza kumpokea Yesu Kristo jioni ya leo, atakayeweza kumpokea Yesu Kristo siku ya leo, ya kwamba hayuko tena hukumuni, hayuko tena katika itikadi za familia, hayuko tena katika mila, hayuko tena katika maagano. Sijui ni maagano gani yaliyowekwa juu ya familia yenu, sijui ni maagano gani yaliyowekwa juu ya nyumba yenu, lakini jioni ya leo nataka ukaweze kuandika Agano Mapya. Yesu ndiye atakaye kuondolea mizigo ya mawazo ulio nayo. Wapo wengi walio na mawazo ya kujinyonga, wapo wengi walio na mawazo ya kushindwa, wapo wengi walio na mawazo tofauti. Mwanamke huyu aliyefumaniwa akifanya zinaa alikuwa na mambo mengi akiongea kichwani mwake, lakini Yesu akamwambia neno moja ya kwamba nenda zako usitende dhambi tena. Katika jina la Yesu nataka niweze kukusaidia uweze kutoka katika ondoleo, uweze kutoka katika mawazo ulio nayo. Yesu aweze kukuondolea hiyo mizigo ulio nayo. Wapo watu walio na mizigo walioibebeshwa, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu anasema njooni kwangu ninyi mlio na mizigo, nami nitaweza kuwapumzisha. Yesu anataka kukupumzisha. Yesu anataka kukupumzisha. Wapo watu wanaoweza kukuhukumu, lakini Mungu ndiye mhukumu wa haki. Wapo watu watakaoweza kukuhukumu kifo, lakini Mungu ndiye mhukumu wa haki, naye yuko tayari kwa ajili ya kukuhukumu. My brother and my dear sister, neno hili kwa ajili ya siku ya leo limeweza kuja katika maisha yako. Ni mara ngapi umetaka kujiua? Ni mara ngapi umejihisi ya kwamba huwezi ukaendelea? Ni mara ngapi umejisikia ya kwamba hauwezi ukasonga mbele? Lakini jioni ya leo neno limeweza kuja ya kwamba Yesu peke yake ndiye anayeweza kukutoa katika hukumu, ndiye anayeweza kukutoa katika mauti, ndiye anayeweza kukutoa katika kukata tamaa. My brother and my dear sister, mpokee Yesu Kristo. Yesu anasema ya kwamba wale wote walionipokea katika maisha yao nimeweza kuwapatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Yesu Kristo yuko tayari kwa ajili ya kuingia katika maisha yako. Wapo watu wanaokuhukumu vibaya, wapo watu ambao tayari wameweza kuhukumiwa. Yapo maneno uliyoyasikia ya kwamba hauwezi ukafaulu katika maisha, lakini neno moja ambalo limeweza kukuletea ni kwamba Yesu anaweza kukutoa katika hukumu za wanadamu. Yesu anaweza kukutoa katika yale magonjwa. Yesu anaweza kukutoa katika mauti, kama vile alivyomtoa huyu mwanamke katika mauti, ndivyo hivyo atakavyokutoa wewe ikiwa utampokea kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Nataka niweze kuomba na wewe ambaye unahisi ya kwamba umekata tamaa, ambaye unahisi ya kwamba uko tayari kwa ajili ya kujinyonga, ambaye unahisi ya kwamba haufai kuendelea katika maisha. Nataka niombe na wewe na nikwambie ya kwamba Yesu aliye juu mbinguni amekukomboa leo, amekukomboa leo. Baba yetu uliye juu mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nafasi hii ya neno hili ambalo umeweza kutupatia ya kwamba kupitia wewe Yesu Kristo hatupo tena hukumuni, kupitia wewe hatuko tena katika hukumu ya mauti. Nenda Jehova ukatusaidie, nenda Jehova ukasimame nasi, kwa maana wewe ni Mungu mwema. Tunakubariki, tunakutukuza, kwa maana wewe ni Mungu unayetupenda, na ndio maana agano lako linabaki kusimama vile vile, ya kwamba wewe bado ni mwaminifu, wewe ni mwenye huruma, katuhurumie katika maisha. Mungu wetu na Baba yetu, nenda ukatusaidie, kwa maana wewe ni Mungu mwema. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Ungependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako? Basi rudia maneno haya nyuma yangu ili ukaweze kumpokea Yesu Kristo atakayeweza kukutoa katika hukumu ya mauti na akaweze kukuweka katika uzima. Kwa maana anasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na wote wajao kwa Baba hawawezi kuja kupitia mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwanao, mimi mkosaji, ninakukubali utawale maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitakutumikia, nitakuishia, nitakutukuza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Basi umeweza kumpokea Kristo katika maisha yako, ikiwa umeweza kurudia neno hili, nayo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikaweze kukufunika. Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya huyu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umeweza kutupatia ya kuweza kushiriki neno lako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Amen.